Wadau na wadakuzi, kuna hii video ya OGA OBINNA ambayo alikuwa pale Embakasi, place inaitwa Kwa Ndege, na OGA OBINNA aliweza kuwashangaza wengi kwa sababu aliweza kujumuika na umati wengi wa watu ambao uliweza kumsurround pale, ikiwemo mwanadada fulani ambaye alikuwa akiuza machungwa pale. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba OGA OBINNA aliamua kununulia umati wa watu ambao ulikuwa umemsurround pale machungwa kutoka kwa huyu mwanadada, na akawanunulia machungwa yote, na ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba yenyewe OGA OBINNA ni mtu ambaye anajali biashara za wachuuzi wadogo, na akaweza kumnunulia machungwa yote, na ni kitendo ambacho kimewafurahisha wengi na wakatoa maoni tofauti tofauti. Kama kuna huyo anaitwa Ken Lazarus alisema sasa amebaki akiuza nini, kuharibia mtu biashara yake hivyo tu, umemwacha bila stock au auze hiyo pesa umelipa huyu, anapiga kejeli pale. Na kuna huyo anaitwa Miss D alisema generosity and kindness is what God gave you in full. No wonder God keeps on blessing you so that you can be a blessing to others. Even small things count. Leyeta akasema our own Mr. Bike, good job. Thanks for supporting that woman. Griffins naye akasema ile design OGA OBINNA uninspire manzi, one day nitakam kwa show, lakini naomba tu nipewe interview. Danuire Irene akasema that's where I used to stay nikianza life, hiyo plot ya madhi wadu ya Kwa Ndege is home. Winfred Charles akasema this was my base 2014 before niseme bye bye Kenya, I miss it though. Emily Gatha naye akamalizia na kusema saa huku ulikuwa saa ngapi na huku sema ningejoin. Tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.